Nilikomenti kitu kimoja kwenye posti ya mwandishi mmoja wa habari ambaye nilidhani ni mtu ana busara. Katika ile comment ambayo nilikuwa nimemwandikia kwamba sasa hivi vitu tunavyoposti tunajifunza nini, nilidhani ni mtu aliyeokoka au mwenye busara. Alicho nijibu ni kwamba hebu pita pembeni, wewe peji yako haina follower, umenikuta nina follower 100,000, pita pembeni. Niligundua jambo moja kwamba wakati mwingine ukitaka kuwa na watu wengi wanaokufuatilia, uwe ni mtu unayetuma kila matakataka. Yaani mimi niliacha kufuatilia vyombo vya habari zikiwemo hata hizi Ayo TV, Global TV kwa sababu ya matakataka. Yaani niliona wanachanganya mara mipira umomo, mara watatuma sijui za kina Diamond, mara sijui za kina Zuchu, mara Diamond alivyombusu sijui nani. Yaani niliona zinaitwa habari ndio, lakini ni habari ambazo nyingine hata za kipuzi. Kwa mfano, ukinielezea Diamond jinsi ambavyo shuhudia Diamond alivyombusu Zuchu, hivi hiyo habari mimi kwangu ina faida gani? Angalau hata mtu akarusha ni matukio, ni ajali, ni nini, lakini habari ya Diamond alivyombusu Zuchu ina faida gani? Inanijenga nini? Ina manufaa gani? Naweza nikapata nini kwenye hiyo habari? Lakini kitu kimoja nataka ujifunze hapa ni kwamba maisha ya uchamungu ni kuwa radhi kuishi hata kwenye mazingira ambayo yanaonekana ni dhaifu. Mfano wa kutokuwa na watu wengi wanaokufuatilia, na nimegundua kwamba ukitaka kuwa na watu wengi wanaokufuatilia, uwe ni mtu unaposti chochote, yani wewe chochote kile unakiokota kokote unaposti. Sasa maisha is all about identity. Ni vema uwe ni mtu unayetambulika kwamba huyu kwenye eneo fulani hilo yeye hana mzaa, huyu msimamo wake uko 1 2 3. Life is all about identity. Ni afadhali uwe ni mtu ambaye unatambulika kwamba wewe una misimamo 1 2 3, na iwe tu inatambulika kwamba wewe misimamo yako hauilegezi kwa sababu yoyote ile ambayo inaweza ikajitokeza mbele yako, hautalegeza misimamo yako.